Kabila la Wamasai ni miongoni mwa makabila maarufu ulimwenguni. Kabila hili hupatikana Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania na Kenya. Yapo mambo mengi ambayo hustaajabisha ndani ya maisha ya watu wa kabila la Kimasai. Kaskazini mwa Tanzania katika hifadhi ya Ngorongoro, kabila la Wamasai na kabila dogo la Wadatoga wamekuwa wakiishi na wanyama wakali kama sehemu ya utamaduni wa maisha yao kwa miongo mingi. Utamaduni huu unaweza ukawa mgumu kwa jamii nyingine, lakini kwa wao ndio maisha haswa.
Sisi kama Wamasai tunapoishi ndani ya wanyama, tumeshazoeana na wanyama wetu tunapoishi pale Ngorongoro. Maana kwa mfano tuseme pundamilia na wanyama wale wengine wapole, yaani muda wote ile ambao ng'ombe wanakaribia kuingia ndani na wenyewe wanakuja karibu ya nyumbani kwa ajili ya wanyama wale wanaotoka porini wanaomkula kuja kuikinga karibu na manyumbani.
Si kabila peke yake la Kimasai linaloishi katika pori la Ngorongoro. Wagatoga ni kabila la wafugaji, hujishughulisha na kuwinda, huishi na wanyama, lakini pia huyatunza mazingira ya hifadhi ya Ngorongoro ili kuitunza hifadhi hiyo maarufu iliyotajwa katika maajabu ya ulimwengu.
Inahifadhi wanyama, wanaendeleza utalii, wanaendeleza na wenyeji. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia jamii hiyo hiyo, japokuwa ni wafugaji, lakini wameweza kumudu, tofauti na wakulima, wameweza kumudu kuishi na wanyama wao pamoja na wanyama pori na msitu kwa ujumla.
Pengine unajiuliza, katika maisha ya kuishi na wanyama inawezekanaje wasipatwe na dhoruba za kutafunwa na wanyama wakali waishio katika mapori hayo? Ramadhan Bashan analo jibu la swali lako.
Nishakutana na mbogo.
Mbogo. Mbogo ni mnyama mkali zaidi kuliko simba?
Mbogo mimi nilikutana mbogo, kuna wale ambao wanatolewa kwenye makundi, wanafikiri wanapigwa wanatengwa na makundi. Sasa wale wanapopigwa na makundi unakuta ni dume ambaye yuko mwenyewe ni mkorofi sana. Sasa wakati nimechunga, kumbe alishalala kwenye kichaka, ng'ombe wakawa wamezunguka huku na huku kidogo. Akaamka ndio maana tushafundisha namna, nikajitupa tu chini basi.
Ama kwa hakika dunia ina maajabu yake, na haya ni maajabu makubwa ambayo yanapatikana kaskazini mwa Tanzania katika mkoa wa Arusha katika hifadhi ya Ngorongoro. Je, wewe unatamani kuishi na wanyama wakali kama sehemu ya maisha yako? Basi Ngorongoro inakukaribisha mikono miwili.